Yes, hali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu tena kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Karibu Casablanca, karibu Morocco. Naam, tayari timu ya Ayoma TV ikiwa ndani ya nchi ya Morocco ambapo tumeambatana na kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya Simba Sports Club wakiwa ni wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, na tayari kikosi cha Simba kimewasili ndani ya nchi ya Morocco, kimewasili tayari kwenye jiji la Casablanca, na hivi nyuma yangu ni tayari wachezaji wa Simba, kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tayari wanafanya mazoezi yao katika kuhakikisha wanaweka viungo sawa, wanaweka miili yao sawa, kukaa tayari kwa mchezo ambao unaenda kutaraji kutimua vumbi tarehe 27 mwezi huu wa pili, ambapo tunaenda kushuhudia mchezo safi wa kombe la shirikisho kati ya RS Berkane ambapo tutaenda kuwakaribisha Simba Sports Club, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu, mchezo ambao unaenda kuamua nani anaendelea kushikilia kiti cha uongozi, Simba ama RS Berkane. Cha kuendelea kufanya ukiwa kama mtazamaji wa Ayoma TV, endelea kusalia kwenye kurasa zetu pendwa kabisa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Ayoma tupo hapa nchini Morocco kuhakikisha kwamba tunakuletea kila unachostahili ukiwa kama mtazamaji na mpenda soka na burudani nzima inahusiana na michezo. Huko nami Bombo Nixon, wananiita Diego wenyewe. Karibu sana Morocco, karibu Casablanca, karibu Afrika. Asante.
Na ukiweza kuangalia kwa kweli mwalimu anajitahidi kuweka vile vitu ambavyo unaweza kusema kama kulikuwa kuna mpunga au wali au chakula kinapashwa moto, kwa sababu safari imekuwa ndefu, siku mbili wameweza kukaa wakiwa katika anga na sasa wanajikunjua, na kama ambavyo uliweza kuelezwa awali na CEO wa timu ya Simba hapo jana ni kwamba timu hii itaelekea kule Berkane siku ya Ijumaa na mchezo utapigwa majira ya saa 2 ambayo ni sawasawa na saa 4 kwa kwetu Afrika Mashariki. Lakini pamoja na hayo basi tutasikia machache kwa upande wa CEO Barbara Gonzalez, lakini pia tutaweza kusikia mawili machache kutoka kwa mwakilishi wa balozi wa Tanzania. Kama tunafahamu ubalozi unaozunguka maeneo haya basi uko pale Paris nchini Ufaransa. Kwa hiyo balozi wa Tanzania pale Ufaransa ndio anasimamia maeneo haya Morocco, lakini vile vile pale Ureno yupo yeye pamoja na tutasikia mengi na kujifunza. Hii nasema ni somo ambalo nalipata ukiwa katika mambo ya michezo. Nafahamu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Come on, play.
1, 2, Yona. Right?
Yona na mimi.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
I go inside.
1, 2, 3, 4, 1, 2, 1, 2, 3, 4,
Come on, play.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Come on, play.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Mwanangu limekula na liliwasha lililomuondoa Mo Salah. Lililofuta penalty ya Salah. Nimekutana nao kule.
Ninazo kasi za
Ah, umetisha sana.
kasi namba.
Sema kwamba ni uwanja huu ambao pia Zamalek nao wanafanyia mazoezi, kwa hiyo utaiweka ile pale. Ndio.
Hebu story yako.
Yangu itakuwa nakupitia sasa baada ya nani ya kunyoosha misuli, baada ya kufika sawa, stori itakuwa nyepesi kupasha misuli baada ya siku ndefu mapumziko, sawa. Kupasha misuli baada ya kupumzika. Naona pia Jonas Mkude ameanza mazoezi mepesi, Israel Mwenda, sawa, kwa kucheza ile mechi ameshaanza mazoezi. Wanapiga mashuti huko.
Tato. Oya, yote fanya nani ya Morning Trumpet.
Naam.
Sorry, fresh ya Morning Trumpet.
Eh? Umeshatengeneza?
Tufanye.
Nataka tuifungue.
Fanya kwa ajili ya Morning Trumpet.
Sawa.
Story fresh. Kama ni Barbara, kama ni nani sasa hivi hapa ya mazoezini.
Fresh.
Hapa watafanya na yule jamaa wa balozini. Sio? Yes, kaagiza na balozi Paris. Si ndio?